Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya wakimbizi, Umoja wa Mataifa umeitumia siku hii kutoa wito wa mshikamano na wakimbizi duniani kote. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema wanapopewa fursa, wakimbizi hutoa mchango mkubwa kwa jamii zinazowahifadhi.
When given the opportunity, refugees make significant contributions to their host communities, but they need access to equal opportunities and to jobs, housing and healthcare.
Wanahitaji kupata fursa sawa za kazi, makazi na huduma za afya. Wakimbizi wenye umri mdogo wanahitaji elimu bora ili kufikia ndoto zao.
Young refugees need quality education to achieve their dreams.
Naye kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi amesisitiza kuwa suala la kuwajumuisha wakimbizi linapaswa kuwa la kawaida, akiongeza kwamba wakimbizi wanaofika mipakani sio tu suala la nchi tajiri, na ukweli ni kuwa robo tatu ya wakimbizi duniani wanaishi katika nchi zenye kipato cha chini au cha kati, na ni uongo na kutowajibika kudai kwamba wengi wanajaribu kwenda Ulaya na Marekani. Mashambulizi ya Israel kwa kutumia mabomu kutoka angani, nchi kavu na baharini yanaendelea kuripotiwa katika sehemu kubwa ya ukanda wa Gaza, imeeleza leo ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu na masuala ya dharura OCHA. Nalo shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO, kutokana na tathmini walioifanya kwa kushirikiana na UNOSAT ambacho ni kituo cha satelaiti cha Umoja wa Mataifa, wanasema takribani asilimia 57 ya ardhi ya mazao ya Gaza imeharibiwa. Kwa upande wa WFP, wanaarifu kwamba maofisa wake wanalazimika kukaa katika vituo vya ukaguzi hadi kwa saa 8 na hiyo inachangia usambazaji wa chakula kuwa mgumu. Na shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO limeipongeza Chad kwa kufanikiwa kutokomeza ugonjwa wa malale. Chad ni nchi ya kwanza kwa mwaka huu kutambuliwa kwa kutokomeza ugonjwa huo ulio katika makundi ya magonjwa ya kitropiki yaliyosahaulika. Ugonjwa huo husambaa kutokana na binadamu kung'atwa na mdudu mbung'o mwenye maambukizi. Mwisho wa muktasari wa habari.